Idara ya ubunifu ambayo enzi hizo walikuwa wanaita idara ya sanaa na sanaa za maonyesho. Moja, kwa sababu mimi ni msanii, idara hii ndiyo ilinilea na mpaka nikafikia hapo nilipofikia. Kwa sababu nilisoma hapa nikafundisha hapa kabla sijahamia Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo ujio wangu wa tukio la leo ni tukio ambalo lina msingi sana kwa wanafunzi wanaosoma mambo ya creative arts. Kwa nini nasema ni muhimu sana? Ni kwa sababu inaonyesha kile wanachokisoma, lakini inaonyesha kile ambacho watakuwa wanakifanya au wanakipractice wanapomaliza masomo. Na ndio maana tunasema sanaa ni ajira na sanaa inakuwa kila kukicha. Kwa hiyo hata theme ya exhibition hii kwamba ni sanaa kwa maendeleo, lakini wakiangalia sanaa ya Kiafrika tunaona namna gani sanaa inavyoakisi maisha ya watu, na kuna uhusiano gani kati ya wanafunzi au exhibition hizi na Baraza la Sanaa la Taifa. Moja, Baraza la Sanaa la Taifa ambalo ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala ya sanaa, lakini ni taasisi ambayo inachukua wanafunzi wengi sana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni wanafunzi wanaosoma masuala ya fine art, theater arts na music kwa ujumla wake, lakini hata wale wa creative arts ambayo ni katika masuala ya pamoja na lugha hususan Kiswahili. Ni maeneo ambayo wanafunzi wanafanya masomo yao kwa vitendo. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine na Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu wanapokuwa darasani, lakini wanapokuja kufanya mafunzo yao kwa vitendo, wanaona hali halisi. Tunawaunganisha na wasanii, kwa mfano kwa watu wachoraji, tuna Tingatinga Art Association, lakini kuna wachongaji sehemu mbalimbali Mwenge na maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanafunzi tukitarajia kwamba kile wanachokisoma waweze kupractice kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Ndio maana uhusiano wa Chuo Kikuu na Baraza la Sanaa la Taifa ni kwa ukaribu.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.